إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa neema kuu ya Uislamu. Pili, ametujalia katika wale wachache waliohudhuria mapema msikitini. Tatu, miongoni mwa wanaojitahidi kuwa multazimin, sio kwamba tuko perfect, tuko sasa, hapana, twajitahidi tuwe atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kwa utukufu wa mwezi huu tulionao atuwezeshe tuwe katika wale miongoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala awaridhia. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuko kwenye kumi la pili. Allah katika aya iliyotangulia kuisoma, aya maarufu kila mmoja anaifahamu, na hii aya mara nyingi matumizi yake huwa ni Ramadhani. Asema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mulamini, mmefaradhishiwa, imelazimishwa kwenu funga ya mwezi huu wa Ramadhani. Alafu haikuwa lazima kwenu peke yenu yenye umma Muhammadia, bali hii ni tangu nyumati zilizotangulia. Malengo nini? Malengo tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mawadhi ambazo zinatakiwa zizungumzwe ndani ya mwezi huu ni mawadhi ambazo zinamleta huyu mwanadamu karibu na Mungu wake, au huyu Muislamu karibu na Mungu wake. Sasa leo takatugusie itikaf, kwa sababu kumi linalokuja, Bi Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa likiingia kumi la mwisho, kumi la tatu la mwezi huu, basi huingia kwenye mu'takif, akafanya itikafu, akazungumza na Allah ayatakayo kwa umma wake, ayatakayo kwake yeye pekee, ndani ya kumi la nini? Ndani ya kumi la tatu la mwezi wa Ramadhani anaingia kwenye mu'takif na haondoki hapo mpaka ile kumi limalizike. Ikiingia Shawwal magharibi, mwezi muonekana, mwezi kongo, haya anatoka kwenye nini? Kwenye mu'takif yake, aenda kwenye maandalizi mengine. Sasa itikafu nini? Asema huwa luzum almuslim almutamayyiz masjidan. Hiyo ndio maana itikafu hiyo ni kujifunga Muislamu. Waluzum almuslim ni kujifunga Muislamu mutamayiz, tena asiyekuwa mtoto, mtu ambaye anapambanua. Mtoto huwa hajifahamu eh? Saa ingine afanya ambayo ndiyo na saa ingine anafanya ambayo sio.
Na ni kwa sababu ya utoto wake au umri wake, lakini akishaondoka kwenye umri ule wa utoto anakuwa ni mtu mutamayiz ambaye anajua kuna Allah ndiye muumba wa kila kitu na analipa, kuna nakufa tena, kuna na mahshar, kuna na ufufuo tena, kuna janna na kuna na jahannam. Sasa huyu Muislamu awe ni mutamayiz masjidan, ajifungamanishe na msikiti au ajifunge na msikiti, aache dharura zake, shughuli zake zote, ajifunge wapi? Msikitini. Malengo nini? Litaati llahi azza wa jalla, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu aliyetukuka. Hiyo ndo maana nini? Maana ya i'tikaf, na ndio alikuwa akifanya Mtume sallam kwa kumi la nini? Kumi la mwisho. Sasa nini hukumu yake? Hukumu yake ni sunna, hulazimishwi kwamba lazima ikifika kumi la mwisho ukajifunge msikitini. Hapana, ukifanya kuna ujira, usipofanya hakuna madhambi wala huadhibiwi. Kuulizwa kwa nini, mbona hukufanya itikafu wewe, huwezi kuulizwa, ila ujira ulioko hapo ni mkubwa. Na ndio maana Mtume sallam alikuwa likiingia kumi hili la mwisho, Bi Aisha vile vile atuambia nini? Atuambia shadda mizarahu, hujifunga kisawasawa, wa ahya lailahu, usiku wake akaufanya ni mchana, ibada kwelikweli, wa aiqadha ahlahu, na akawamsha watu wake, jamaa, amkeni tufanye ibada. Kwa nini? Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, lailatul qadr khairun min alf shahr, ule usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaika waruh. Huo usiku huo wa cheo huo ambao usiku huo ni bora kuliko miaka, khairun min alfi sana, khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Hiyo ni sawasawa na miaka 83. Sasa pana usiku mmoja katika hilo nini, katika hilo kumi. Sasa huo usiku ndo Mtume wa sallam alikuwa akiupigania. Si lazima, ni sunna, na sisi tunatakiwa tupiganie, na si lazima ukajifunga itikafu ukajifunga msikitini. Unaweza ukauendea msikiti kwa wakati wa tahajjud kama tunavyofanya mara nyingi, lakini huwezi kumshinda kiujira yule anayefanya nini, anayefanya itikafu. Wewe utarauka utakwenda zako 8 saa 9 uko kule msikitini, kuna mtu amelala hapo hapo kwa nia itikafu, sio amelala kwamba yapumzika, amelala kwamba anafanya itikafu kwa nia itikafu, huwezi mshinda kiujira. Na huyu mwenye kuswali tarawih peke yake, maanake wako ambao uswali tarawih peke yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwamba mimi siwezi hizo nyingine bana, sisi watu tarauka, wanafunzi sisi watu tarauka, tuko kazi. Kwa hiyo akaswali tarawih ule lile kumi lile halishughulikii ila kipindi kile cha saa 2, saa 3, saa 4 enda zake lala, amke alidako tena lala, alfajiri aje msikitini. Huyu naye hamshindi yule mwenye kuja mapema saa 8 usiku akaswali swala yake ya nini? Swala yake ya qiyamu layl. Na yule naye hamshinda alolala pale pale kwa ajili ya itikafu. Kwa itikafu tumesema kwamba ni luzum almuslim mutamayiz, ni kujifunga Muislamu ambaye anajielewa masjidan na msikiti, litaati lahi, kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwenye itikafu kuna shurut. Itikafu ina sharti zake, sio hivi hivi tu kwamba mtu akajifunga msikitini huko akae msikitini. Hapana, pana sharti moja. Sharti ni kwamba awe yule mwenye kuifanya shughuli ile itikafu musliman, au ni Muislamu, mutamayizan, anapambanua, aqilan, mwenye akili. Ina maana si mtoto, si mwanazimu. Mtu anaweza kuwa mwandazimu lakini akaja mkaona msikitini hapo, yana watu wakamsifu, awashinda wale wazima. Wallahi, apata ajipatia thawabu zake mwenyewe. Yule hana thawabu, hana madhambi. Mwandazimu hana thawabu, hana madhambi. Anaotakiwa pale ni mtu mwenye akili yake na mwenye kupambanua mambo, ni mtu mzima.
Sharti ya pili ni nia. Hakuna ibada ambayo itafanywa bila nia. Mtume sallam asema innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si vingine bali habari yoyote ile, amali yoyote ile anayofanya mtu huwa anaifanya kwa nia kamili, ima nia ile aifiche au aidhihirishe. Kudhihirisha mvipi? Kudhihirisha si kusema, bali kuidhihirisha nia ile ni kwamba yani yuenda kwa jambo lile lile lililokusudia. Na saa ingine kuna mtu aweza kalifanya jambo ukaona labda amekusudia habari nyingine au amekusudia ile jambo unaoona nayo, kumbe amekusudia habari nyingine. Kwa mfano, mtu aweza kuja msikitini na shuka yake na mto wake na kibakuli chake cha matobosha, wewe utamtafsiri huyu mtu, huyu mtu amekuja kufanya itikafu, lakini kumbe hapana, ana mpango wake mwingine, labda amefukuzwa huko, kama leo ulali hapa, pengine labda amekuja kutafuta faragha. Anatafuta nini? Anatafuta faragha. Yule anayemtaka atakuja afanye itikafu huko, na yeye amkusudia yeye, lakini atakuja kiitikafu. Kwa hiyo amekuja, nia sio hiyo, nia si itikafu, nia yule aloko kule anakuja kuswali kule. Sasa utamwona mtu kama huyo hana utulivu, mara shatoka tafuta faragha, wapi wazungumze. Yafanyika msikitini humu? Hawayafanyika. Kwa hiyo kinachokusudiwa ni kwamba, au sharti ya pili ni nia, uwe na nia na ile ibada iliyokusudia ambayo ni nini? Ni itikafu. Sharti ya tatu, itikafu yafanywa msikitini, haifanywi pahali pengine popote. Na sharti ya nne, msikiti wenyewe uwe unaswaliwa swala ya nini? Swala ya jamaa. Na usije msikitini, msikiti wafungwa labda au hauswaliwi tena, ukasema nafanya itikafu, au nyumbani kwako umetengeza mazingira ya kimsikiti msikiti, ukasema mimi nafanya hapa itikafu. Hapana, itikafu kaifanye msikitini, msikiti unaoswaliwa jamaa, ili upate kuiswali ile swala ya jamaa. Sababu swala ya jamaa ni faradhi kwa kila mwanamume, na hapati ujira anayeswali nyumbani ila kwa dharura. Ujira wa ile swala, kama huna dharura, si mgonjwa, huna dharura aina yoyote, waswali nyumbani, hupati ujira. Na utakwenda ulizwa kwa nini ukapoteza muda huo, utakwenda kujibu. Mwanamume lazima anaposikia adhana aje zake msikitini, ila akiwa na dharura. Mwanamke si lazima msikitini, ila itikafu akitaka kuifanya naye aifanye msikitini, na aweza kuifanya itikafu kwa msikiti ambao umegurwa hauswaliwi jamaa, ila pasiwe na fitna. Lakini mwanamume lazima afanye itikafu yake wapi? Msikitini, msikiti ambao unaswaliwa jamaa. Sharti ya mwisho ni at-tahara. Mwenye janaba hakai msikitini, mwenye janaba hakai msikitini. Nifas na haidh hawa hawakai msikitini. Kwa hiyo mwenye janaba akaoge kwanza. Sasa kama limemkuta msikitini, sababu zalala jamaa akakujia, ukija ukifanya hivyo uko peke yako uko ndani ya msikiti, ushaharibu chapchapu, ndakaoge au ya kuitafuta nyumbani hiyo, uingie msikitini uwe tohara, usiingie msikitini ukiwa na majanaba. Na kuna mwingine uingie msikitini kutoka na janaba nyumbani, ndaoga msikitini. Wako watu wanazo tabia hizo. Sasa iman la usingizi au la kukusudia la zinaa la halali, akaja akamalizia msikitini hapo. Msikiti tunatumia sivyo? Kwa hiyo sharti ya mwisho na ya tano ni nini? Ni at-tahara. Uingie msikitini ukiwa wewe ni tohara.
Kuna vipengele vitatu baada ya shurut za itikafu. Kipengele cha kwanza, muda. Itikafu muda wake ni upi? Pili, mustahabat, kuna vitu vinapendekezwa kwenye itikafu na kuna mubahati na kuna ambavyo vinafaa. Yani mtu yuko kwenye itikafu, kuna vitu ambavyo vyapendekezwa afanye, lakini muda itikafu ni upi na ambavyo afaa yeye kufanya mvipi? Yani ina maana kuna vitu hafai kufanya akiwa nini, akiwa ni mu'takifu. Muda wa itikafu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kumi lake la mwisho, wanavyuoni wakahitalifiana katika muda usiokuwa nini wa Ramadhani, muda wake ni upi na muda mrefu wake na mfupi wake ni upi? Inaweza kuwa siku moja au siku moja. Wanavyuoni wamezungumza maneno mengi, na kama ni kumi la mwisho unaingia alfajiri siku ile kumi la mwisho limeingia alfajiri yake, waingia zako msikitini, ndio utoki tena ila kwa dharura, mpaka mwezi unapofanyaje, unapoonekana Shawali imeingia. Siku katika Uislamu inaingia magharibi. Sasa vitu vinavyopendekezwa wewe mwenye kufanya itikafu ndani, hakikisha swala ya jamaa unaiswali kwa jamaa, swala ya wajibu unaiswali kwa jamaa, tena kwa wakati, ili itoke dharura. Swala za sunna hazikupiti, unasoma Qur'ani, unaleta adhkari mbalimbali, dua unajiombea, kwa sababu katika nafasi nzuri hii Ramadhani peke yake, na kwamba kwenye saum ukinyosha mikono dua zako makbul. Sasa ukiwa umejifunga kwenye msikiti, wewe ni zaidi. Sasa kipindi kile unanyosha mikono unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala haja zako zozote zile, ila isiwe ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu namna hiyo, au ni kutaka kutenganisha jamaa, au ni kutaka kuleta farakano, yani dua ambazo si za kheri usilete pale, hazitokubaliwa. Lakini lete dua za kheri za umoja wa Uislamu, umoja katika familia yenu. Familia nyingi zimevunjika. Umoja wewe na familia yako. Mtu na familia yake hawaelewani, hizo zipo hizo. Baba ukiingia ndani ya nyumba hufahamiki, hueleweki, huonekana kama mpuzi tu, na mama naye vile vile anaonekana kama mpumbavu tu, na wanaomuona hivyo watoto wake. Aliwalea mwenyewe baada ya kuwazaa, baba naye akaenda mbio, hapati kunywa juisi, akipata shilingi wanangu. Mama naye kama hivyo. Leo watoto wale wale wamekuwa kuona wewe huna maana. Ndio fursa hii, ndio wanyosha mikono juu wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala vile unavyotaka wewe. Hizo ni katika nini? Katika mustahabat za nini? Za i'tikaf. Leta toba. Toba ni kurudi kwa Allah kwa yale uliyofanya. Hakuna binadamu mkamilifu, atumenyoka hivi, hayupo mtu huyo. Sasa yale uliyofanya yale, toka toba kwa taka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, nimerudi kwako, namwambia Allah tena sifanyi tena, sababu toba ni kwamba lile ulilofanya lile ulijutie, alafu uazimie kutofanyaje lirudia, hili ninalifanya tena sifanyi tena ya Rabbi, labda nikifanya ni bahati mbaya na binadamu, lakini naazimia Allah sifanyi tena, namwambia Allah, alafu ni istighfar. Hizo ni katika nini? Mustahabat, vitu vinavyopendekeza vinavyopendekezwa kwenye nini? Kwenye al-i'tikaf. Na kuna ambavyo vinafaa, vinavyofaa kwa yule mwenye kufanya itikafu. Anaruhusiwa mwenye kufanya itikafu kwenda kufanya ziara, tembelea mgonjwa. Melitoa habari, sababu katika vinavyofaa ni kuzungumza mazungumzo ya maana. Sasa watu wanazungumza huko hapo, unasikia au ukakumbuka ukaulizia, bwana njoo fulani vipi, unaruhusiwa? Au le bwana hali zake si nzuri, ukafunga safari ukaenda kumwangalia ziara, inaruhusiwa.
Kuzungumza mazuri inaruhusiwa katika mambo ambayo yanafaa. Kumsindikiza mtu alikuja kutembelea inafaa. Bi Safia radhiallahu anha alikuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenyewe aeleza tena, asema baadaye Mtume sallam akanitoa kutoka mimi wakati nyumbani, akanipeleka nyumbani. Kwa inajuzu kumsindikiza yule alokuja kama iko haja ya kusindikizwa yule mtu. Hii ndio itikafu kwa udogo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Allahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Usikum ibadallahi wa iyaya bittaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, tumetangulia kusema huu ni mwezi tunatafuta uchaji na tunatakiwa tuzungumze vinavyompelekea mtu kumcha Allah. Moja ni hii maudhui tuliyozungumza. Alhamdulillah, tumezungumza vipengele vya kutosha. Sasa kila jambo lina baadhi ya vitu ukivifanya, ile jambo linakuwa ni lenye kuharibika. Kama tuliwahi kuzungumzia saum na maruf, kuna vitu ukifanya utakuwa umeharibu ile saumu, na kuna vitu ukifanya umeharibu nini? Umeharibu itikafu yako. Kuna vipengele kadhaa tutavitaja hapa. Kama mtu atakuwa na azma ya kufanya itikafu, ima msikiti huu au msikiti mwingine, kwa hizi siku 10 au kwa masaa au kwa siku, lazima hivi vitu aweze kuvilinda. Moja, ukiwa umeazimia kwamba mimi nafanya itikafu, basi toka toka huruhusiwi, toka isiyokuwa ya dharura. Dharura katika Uislamu zinakubalika, na isiwe dharura ya kwenda kuvuta sigara, sababu tushaona tushafanya itikafu huko nyuma, na mtu yuwatoka na kibiriti chake na sigara, aenda kuvuta sigara, akimaliza rudi zake msikitini, apiga zake na harufu zake za sigara, apiga raka zake mbili, yuko itikafu huyo. Huyu mrongo, hana itikafu, huyu adanganya. Kwanza sigara ni haramu moja, alafu mbali na uharamu ni kuharibu fedha, alafu unaharibu na wakati, alafu unaumiza afya. Mtu yoyote mwenye kuvuta sigara hapa na bamlezi afiki, mtoe mbio hapa, akifika pale ulimi huwa ni afya hiyo. Na utakuta watu chukulia ni kitu kidogo sana, bangi mtu atajificha na akiivuta barabarani, ataivuta huku yuangalia, akiona mtu amjui, ima aimeze au abadilishe barabara. Lakini sigara yavutwa, waweze vuta mbele ya ofisi ya polisi, station ya polisi, waweza vuta sigara na usiulizwe. Sasa imechukuliwa ni kitu cha kawaida, wakati ni kitu kinaua. Sasa watoka enda vuta sigara, ujue umeharibu itikafu yako.
Kipengele cha pili, aljimaa. Umekula futari zako zimekaa mbavuni, sasa umekaa ukasikia pana, wacheni zangu home, ukaenda ukafanya jimaa, itikafu hakuna hapo. Uko ndani ya msikiti, akili zikapaa zikaruka, wazungumza maneno haeleweki, shibu ya mwendazimu, akili hakuna. Ukija ukipata fahamu hapo hakuna itikafu, itikafu imebatilika. Umelala kama hivyo ukaota zile ndoto zile, aya toka. Au kwa mwanamke na mwanamume kwa mwanamke na nifasi zao na zile haidhi zao, ikitokea kwamba akaiona haidh, basi itikafu wakati ule imevunjika. Na kipengele cha mwisho ni ridda, kuritaji. Na kuritaji, mtu aweza ukazungumza maneno ya kipuzi ukajiona bado uko kwenye Uislamu, kumbe ukawa ndo huko umetoka. Kwa nini bwana? Ukatamka neno ambalo ni baya. Mifano iko mingi na watu wazungumza, hatuwezi kuizungumza hiyo, lakini tukisema hivyo kila mmoja anafahamu. Kwa ukatamka neno ambalo ni la kufuru, umeritaji au ukaritaji kikamilifu, ukadai wewe si Muislamu tena, umeritaji. Kwa kama uko ukaita wewe toka ende zako. Itikafu hapo kipindi hicho imevunjika, imeharibika, hakuna tena itikafu hapo. Hivyo ndio vipengele na mtu atajilinda navyo, na ni mwenye kufanya itikafu, basi Mungu akipenda, yani atakuwa kwenye itikafu yake nzuri na itakuwa na ujira mkubwa. Si kazi ndogo. Wache shughuli zako nyumbani uje ukae msikitini hapo. Usikae usiku mzima, usikae masiku, nusu saa. Watu wangapi wako nyumbani sasa hivi? Labda mtu anacheza na remote, yuko kwenye machezo, yuko kwenye TV, yuko kwenye sinema, labda mtu amelala, na ni kipindi kidogo tu hichi. Watu wangapi? Msikiti lau watu wangehudhuria kweli kweli usingetosha huko, watu wameswali nje huko, lakini kwamba ihtimam haipo. Alhamdulillah,